Humo ndani ndio hiyo. Alivyoona vile wakaona aibu. Yule mganga akatoka akasimama mlangoni, akasemaje? "Oh jamaa, mimi hapa nimekuja humu ndani nimeingia bi mkubwa na kitu aina yote. Ila tu bi mkubwa ana matatizo yake ya mgongo. Kwa hiyo humu ndani kuna kitu kimeruka kimetoka huko bondeni. Kwa hiyo kitu kimeingia humu ndani, kwa hiyo ndio tunashughulika nacho. Kwa hiyo wewe dada toka nje." Mimi nikatoka. Nyie wanakamati ingia ndani. Kwa kweli waliingia ndani kikosi kizima karibu na watu 12. Na mama yuko ndani. Wakamimwaga mwaga maji, wakachukua ndoo ya maji hapa ukumbini. Mama yuko pale anawaangalia. Na kweli kikosi cha watu kilijia pale chumba pale ndani pale. Basi kule wakamwagia mwagia mzee maji mle ndani, baadaye wakatoka na dawa sasa. Tena yuko tumbo nje huyo mganga usema kweli aliyechukua hiyo hicho kitu. Alipotoka hapa kwa kweli hakusimama. Mbio, sielewi hicho kitu ameenda kukiweka wapi, sijui ameenda kukifanyia nini, kwa kweli ndio nilichokiona mimi.
Na hapo baada ya mtoto huyo bibi kuwakuta ndani pale na kuwauliza mnamfanya nini mama yangu, ndio kujifanya kwamba kuzuga, lakini mwisho wa siku waga wanatoka na pembe.
Ikawa kama vile kazugazuga hivi.
Lakini kumbe ukweli yale mapembe huwa wanaingia nayo wenyewe. Sasa kuna mtoto mwingine wa bibi ambaye alikuwa anamwambia mwenyekiti wa kijiji ambacho maana watu wanadai kuwa wanapata vibali kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji pale, sijui mara wanadai wana vibali polisi. Akasema hata kama mnawaruhusu wanaingia kwenye nyumba za watu kufanya hivyo vitendo, basi mwakague, kwa sababu kama hayo mapembe sijui vitu gani vyote wanaingia navyo wenyewe, wanajua wanapoviweka kwenye makapu, kwenye makoti. Endelea kumsikiliza mtoto mwingine sasa wa bibi.
Kwa sababu hawa ni matapeli. Wanachokifanya wanatoka nyumbani kwao wanatengeneza yale mapembe. Mwenyekiti, siku nyingine mimi naomba nikusaidie tu kukuingilia kazi yako. Umesikia eh? Ili msije kuingia katika ile mitihani. Naomba uwe jasiri kitu kimoja hivi. Mganga anapokuja nyumbani kwenye kijiji chako, mwenyekiti waambie mimi sawa, serikali sihusiki. Lakini nikiwa kama mwenyekiti nataka nishuhudie kitu gani mnachoenda kukifanya pale. Mwenyekiti unatoka nao bega kwa bega. Sasa mwenyekiti, yule mtu anataka kuingia ndani kwako, mganga anakuaga na makapu, mganga anakuaga sijui ana mandoo ndoo yale anajifanya anaweka madawa. Waganga saa nyingine wanavaa majaketi kama haya. Umenisoma eh? Sasa kikubwa mwenyekiti unachotakiwa kukifanya pale ili kujidhihirisha na wale umati uliokuwa pale, mwambie toa kwenye hiyo ndoo yako kila kilicho watu kwanza washuhudie. Umenielewa vizuri? Toa kwenye hiyo kapo yako kila kilicho ndani, toa dawa moja moja mpaka watu wote tushuhudie. Tukitoka hapo, ukiwa wewe kama mwenyekiti unamwambia haya, umevaa nguo ngapi? Labda nimevaa nguo 6. Kama kuna mwingine anaweza kumwambia mwanaume mmoja twende, unaenda kuangalia kwenye jacket hajabeba kitu, kwenye suruali hajabeba kitu, alafu unampa go ahead la kuingia ndani. Hiyo ndio sheria, kwa sababu wale huwa wanachukua mapembe wanayatengeneza wenyewe, na yale mapembe yanakuwa ni ya ng'ombe, yale mapembe yanakuwa ni ya mbuzi, yale mapembe yanakuwa ni masanamu wanayatengeneza wenyewe, wanavisha shanga, wanavisha kila kitu. Sisi tumeshafuatilia huo taratibu na tunaujua wote. Kwa hiyo wanakuwa nao yale wenyewe, unaweza kukuta anaweka kwenye kapu yao, au wengine unakuta anaweka hata kwenye suruali.
Ehe.
Umeona eh?
Morogoro huko.
Morogoro huko. Morogoro ndo ambako mambo yanakuwa yana nani yametokea haya, huyo mtu ambaye anaitwa Rambaramba. Sasa endelea kumsikiliza huyo dada ambaye bado anaendelea kusema kwamba hicho kitendo kina nini kishughulikiwe. Msikilize.
Kwa hiyo anapokuja pale, kwa sababu imani ya Mwenyezi Mungu imekuwa ni ndogo na darasa huku la kutosha hakuna, wanaamini kile kwamba huyu mganga akaja kutoa pembe. Hakuna binadamu hata mmoja anaweza kushika jini. Mwenyezi Mungu alishatumba sisi ni binadamu. Jini alishaumba yule ni upepo, ana njia za ajabu. Mganga gani mwenye kushika pembe halafu asizulike? Na wale wote umati wa pale mlipewa dawa wakati pembe linakamatwa nyinyi msizulike? Hivi hii inakuingia vipi akilini? Ina maana science hakuna. Kwa hiyo mganga anapoingia ndani, anaingia peke yake, anachukua kile kitu alichokiweka kwenye kapu, anakiweka mwenyewe pale ndani, alafu anatoka kuwadanganya mimi nimetoa pembe. Sasa hile ni hatari, kwa sababu watu wote waliomzunguka yule bi mkubwa yuko peke yake. Tunasikia umati ulioingia pale 200 watu wanafika wakiwa na ngoma. Sasa maji ni kijiji kizima kimeshatanda kwamba yule bibi ni mchawi. Sasa usalama wake unakuwaje? Sasa ni mchawi kweli. Mimi nikawauliza kitu kimoja viwili vitatu. Hao unaosikia kina mambo walikuwa wanachangisha changisha michango. Nikamwambia mama yangu ni mchawi. Mimi Jumatatu nakuja huko. Tena mimi siji kama mimi nakuja na vyombo vya usalama. Hili mtakavyojielezea basi ulimwengu mzima wafanye nini? Wapate kuelewa. Ninachotaka, kama mama yangu alikuwa ni mchawi, sisi tumezaliwa tuko 10. Mpaka leo hivi mchawi kusikia mama yetu labda ana kaburi lile katika mtoto wake kamla mwenyewe. Mama yetu ana wajukuu 30 mpaka dakika hii. Na Mwenyezi Mungu katufanyia pesa mpaka leo hii sisi tuko salama. Sasa hivi unawezaje ukaniambia mtu ana pembe alafu akaloge kijiji kizima haache watoto wake? Hivi hata kwenye science ya ulimwengu jamani kuna kitu kama hicho?
Anajitahidi dada kuzungumza vizuri ge.
Mtoto wa huyo mama anajaribu kufafanua, na hapo alikuwa anamuuliza mwenyekiti wa kijiji na viongozi wengine wa kijiji wakiwepo pale ndani, malalamiko ambayo mama yao kitendo amefanya ambacho amefanya nini, amefanyiwa kwamba hawajapenda au mambo ya hao rambaramba ni udhalilishaji, lakini kiukweli ni udhalilishaji ambao wanaofanya kwa watu, uonevu.
Ni udhalilishaji na nikwambie kitu Gea, hakuna kesi ngumu kama kesi hii ya kutuhumiwa uchawi.
Umeona eh?
Ni ngumu kuliko kesi zote ulizowahi kuzisikia.
Kwa sababu haina ushahidi, hata usemeje watu hawawezi kuelewa kabisa.
Haina ushahidi. Maneno yake ni ya kufikirika. Kwa hiyo pale unamtaka mcha Mungu tu ambaye ataona kwamba hayo ni maneno tu. Lakini ni ngumu kutoka kwenye kesi ya namna hii. Ni ngumu sana.
Sasa na jamii ilivyo, kuna watu ambao wanaamini sana uchawi, ambao umeona ndio hao ambao wanafanya madhara mpaka wanafanya nini, wanaua mabibi kama hao, wanawachoma moto, wanawapotezea na maisha yao.
Wanaamini na ndio ugumu unapokuja sasa.
Sasa bibi mwenyewe pia amezungumza, ambapo kesho utaweza kumsikiliza bibi, lakini pia mwenyekiti wa kijiji hicho cha Mnyanza, kata ya Tangeni, wilaya ya Mvomero, ni Morogoro yo, na yeye pia vile vile amezungumza, utaweza kumsikia kutokana na swala hilo. Lakini pia vile vile kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro na yeye amezungumza.
Limemfikia hilo swala.
Nimezungumza naye kutaka kujua kwamba jambo hili liko vipi, na yeye pia vile vile tutafanya nini, tutamsikia. Lakini ndio hivyo mambo haya. Nakumbuka kuna kipindi hapa Dar alikuwepo, mnakumbuka?
Yeah.
Watu wanafuata kwenye majumba yao, wanashikishwa ule, wananyolewa nywele mabibi wa watu, mwingine hata hajui hayo mambo, lakini ndo anaambiwa mchawi, yani
Wananyolewa nywele nini?
Na unaposhinikizwa unakuwa lazima ufanye, kwa sababu wale wanakuja wako wengi, alafu vile kuna ile imani kwamba anapokataa, sababu wale wanakuja kama wewe sio mchawi, zunguka nyumba, shika hiki.
kudhalilishwa kwa sababu watu wengi. Ehe.
Unavokataa hutaki kufanya, unaonekana ndo maana hataki, kwa sababu yeye ndio mchawi mwenyewe. Lakini Gea, hili lipo katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Muhusika kwa wazee, lakini hili ni la kipolisi, usalama wa raia. Hii iko kwa jeshi la polisi.
Usalama wa raia.
Hii iko jeshi la polisi ndio linaweza kuzuia hivi vitu
Lakini maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, hili linaingia vile vile kwao.
kwa wazee. Sasa litaingia kwa wazee, kuwatetea wazee, lakini kuhusu huu ni usalama tu wa mtu yoyote. Jeshi la polisi ndio inabidi lifanye nini, liingilie kati.
Lakini kuna kuelimisha vile vile, kuielimisha jamii juu ya masuala kama haya, kwa sababu unajua ndio hilo, ndo maana nilikuwa namtafuta mchawi.
Yes. Lakini pia na hawa watu kupigiwa marufuku, Husna,
Kwa sababu gani hivi vitu? Ina maana alikuwa akizungumza dada kwamba wamepata kibali, ina maana wanapewa vibali,
wanavyodai wakifika pale, sasa tuna kibali.
polisi wanawapa vibali au wanapewa vibali wapi? Serikali ya mtaa.
Ehe, lakini mwenyekiti yupo, utamsikia kesho akiwa anazungumzia hilo jambo, vipi limekaa vipi, kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu huo ni uonevu.
Na mwenyekiti alikuwa anaruhusu wao.
Tumsubiri mwenyekiti atakavyozungumza, bibi atazungumza naye, lakini mwenyekiti atakavyozungumza, alafu tutaangalia.
Kusikia jana bwana, tulipata malalamiko kutoka Morogoro ko Mvomero. Ehe, kwenye kata ya Tangeni, wilaya inaitwa kijiji kinaitwa Mnyanza, kata ndo Tangeni, wilaya ya Mvomero. Sasa huko bwana alikuwa analalamikia hawa watu ambao wanaitwa rambaramba, ambao ndo walikuwa wanakwenda huko, wakifika wanaingia kwenye nyumba za watu na hasa watu wazima, wanawaambia kwamba wao ni wachawi, wanawatoa uchawi, sio wanatoa mapembe, sio wanafanya vitu gani. Lakini kabisa ukiona mwingine hahusiki na hivyo vitu vya uchawi kabisa, lakini ndio hivyo, swala la uchawi halina ushahidi, mtu hawezi kuamini kwamba wewe kweli sio mchawi. Na kama unavyojua Waswahili, wakishaambiwa swala la fulani mchawi, basi mchawi mchawi, na wanaweza hata wakafanya mambo ya kumdhuru mtu. Lakini pia vile vile wameonekana wanafanya uhalifu, wakiingia wakiwa wanatoa mapembe, lakini vile vile wana search na kuweza kuiba, kutoa baadhi ya vitu ambavyo wanakuwa wanamfanyia mambo hayo. Sasa jana tulisikiliza familia ambayo mama yao amefanyiwa hivyo, tukamsikiliza mabinti wawili ambao walikuwa wanalalamika kuona kwamba kitendo alichofanywa mama yao sio sawa. Sasa mama mwenyewe yupo ambaye ndo tutamsikiliza leo, bibi ambaye anaelezea siku hiyo au rambaramba walivyofika nyumbani kwake na maneno waliomueleza. Msikilize bibi hapo.
Mimi nilikaa mwenyekiti hapa hapa nyumbani kwangu, naona kikosi kinaingia, wameniacha hapa hapa. Baada ya kikosi kuingia, wakasimama hapo na ngoma zao wanapiga, familia tu nyingi sana, wakapiga ngoma hapo. We mama nyanyuka hapo, vipi? Tunataka kuingia ndani mwako. Ingieni. Mimi wakaninyanyua pale, shika kibuyu hiki, nikakishika. Haya, ingia ndani. Nikaingia. Haya, tuonyeshe vumba vako. Wanaingia hiki chumba, wanaingia chumba, wanaingia chumba. Haya, toka nje, kazunguke na kibuyu. Nikasimama mlangoni, nasema sizunguki. Kwani mna kitu gani ndani mwangu? Wewe kwa nini unakataa mama kuzunguka na kibuyu? Wao wakaingia ndani, wakaniacha hapo mlangoni. Walipoingia ndani, walichokifanya sijakielewa.
Ndio wakanivuta tena kono, ingia ndani. Kwa nini unakataa kuingia ndani? Nikaingia. Wewe mama una matatizo mwilini mwako. Matatizo gani? Wewe umwagi mgongo na kiuno. Naambia hayo matatizo kweli ninayo. Una 30,000 tukutibie? Naambia sina. Una ngapi? Naambia hata shilingi sina. Ha. Basi hakaa hapo chumbani. Kakaa chumbani, anachukua kibuyu chake kile ananizungusha kichwa. Mwingine yuko chumbani huko. Chumba cha chini hiki.
Ndo anasema wakati huo sasa anamwambia atoe 30,000 wamtibie, na hayo mambo mengine walikuwa wanafanya, anauliza chumba chake kidogo ndio mwanae anatokea sasa.
Huyu mwali sasa kafika mwanangu huyu. Mamangu yuko wapi? Watu wamejazana hapa. Kuingia ndani ghafla mwali ndio ananikuta ndani chumbani kwangu na mganga huyo ananizungusha kibuyu. Alivyokuwa mwali huyu kasema, mamangu mnamfanya nini humu ndani? Hapana, tunamtibia. Kwa nini msimtibie hapo nje penye umati wa watu? Dawa gani mnamtibia ndani? Baba yule kanyanyuka. Tunasikia mna harufu mbaya humu ndani. Huyu mwanangu kuingia chumba hiki cha chini ndio anamkuta huyo mganga wa pili anatengeneza mazagaumbo yake. Sasa anasema, kumbe kuna mwingine huku chumbani. Nimewambiaje? Hawa anatengeneza magereti kusudi wanizalilishe. Hao wenyewe wananisikiliza. Huyo mwenyewe mwingine ananiambiaje? Mama, hiki kitu sio chako, kimetoka huko chini, kimeruka, kimeingia ndani mwako, kwa hivi tunataka tukutolee. Niambia mimi sina pembe ndani mwangu, wala sina kitu kibaya. Nina familia ngapi nilizokuwa nazo mimi? Kama mna kitu kibaya, kwa nini hakiwazuru wanangu au wajukuu zangu? Mimi sina kitu kibaya. Haya kitu kimetoka sehemu nyingine, kimeingia kwako, naambia haiwezekani. Sasa hao wenzao hao wanaepiga ngoma nje na familia ndio wananiambia usikatae, ngoja kitolewe. Usikatae, ngoja kitolewe. Basi bibi huyu mwanangu anasemaje? Pengine wameshakuwekea kibaya mama yangu, kitakuja kukuzuru, ngoja watoe. Wakamuita huyu mwenye nyumba hii wa pili hii. Wewe njoo uangalie kitu tunachotoa hapa ndani. Huyu mvulana huyu katoka huko, kaingia huko chumbani na mganga wake huko. Ndio wanatoa hicho kitu. Walipotoa hicho kitu, mbio wamekimbia wote umati uliosimama hapa. Ndio matokeo yaliyotokea mwana. Walipotoka, niliweka kitenge changu doti moja hapo chumbani. Mle mwenye kitenge mle niliweka hela yangu kama shilingi 400,000. Kuondoka naingia ndani mwenye nikachangalia vitenge vangu hamna. Vitenge vimechukuliwa na hizo hela.
Wataalamu wameiba.
Umeona mambo yanavyokwenda eh? Sasa kuna mwenyekiti wa kijiji ambaye naye alizungumza kuhusiana na tukio hilo la hao watu ambao wanafika kama hivyo kudhuru watu.
Baada ya kutokea vurugu, polisi wakachomewa hadi pikipiki na wananchi. Na mimi na paroko wangu, kwa sababu navyoona na kofia hizi mbili, wenyekiti wa kijiji na wenyekiti wa kanisa, tulipambana sana na paroko wangu kwa ajili ya kuzuia haya mambo. Tukapiga simu hadi kwa afisa utamaduni wa wilaya. Majibu tunayopewa yani hayaeleweki, hayajasimama kwenye mstari kwamba idhini wanayo au hawana. Niliomba na vibali vyao, lakini hawakuwa wazi kunionyesha. Sawa? Niliomba na vibali vyao, hawakuwa wazi kunionyesha. Shida sasa, mimi sina nguvu ya kusema ya kumshika yule mganga. Niliomba ushirikiano kutoka polisi, lakini polisi wakawa wamenizunguka. Mkuu wa kituo akapigiwa simu na yule bwana, kwani kuna tatizo gani? Hata yule askari ambaye kaletwa, wakawa wanatoka hapa wanaenda kuongelea kama kule, sisi tupo huku. Basi mchezo umeendelea. Kwa hiyo ndio ninavyokuambia hivi, hata juzi walikuwa hapa manispaa kata ya Rungo, wakaagizwa polisi kabisa kutoka kule, wakaletwa hadi pale. Wale waganga walipoona wakajipisha kidogo, baada ya kujipisha kidogo wakaenda tena katani sasa. Kwa hiyo ina maana kuna vitu sasa sisi wa chini huku tunakuwa pawa ndogo.
Umemsikia mwenyekiti eh? Wakati mwingine vitu vingine wanashindwa kufanya chochote kwa sababu wanakuwa hawawezi, yani anakuwa hana uwezo huo wa kumuondoa huyo rambaramba. Lakini hatukuishia hapo. Tukampigia simu kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro.
Safi kabisa.
Bwana Fortunatus Muslim, kutaka kujua kuhusiana na hawa rambaramba ambao wamekuwa wakidhalilisha watu, lakini pia kufanya uhalifu wa kuibia wananchi kwa staili kama hiyo, na wanaweza wakasababisha jambo lolote baya linaweza likatokea mtu anapoambiwa mchawi hapo mtaani. Nafikiri nyinyi wenyewe mnaelewa imani za watu jinsi zinavyokuwa, na akazungumza hivyo.
Mbona hilo tulishalifanyia operation, tulishawaondoa. Tulishafanya operation kali sana kwa hao ramba. Hao si wanaopiga ramli chonganishi, hao tulishawaramba hawa, hawapo tena. Walikuwa maeneo ya Merera, walikuwa maeneo huku Mvomero huku, lakini tulipata taarifa tukaenda kuwakamata. Hawapo wale sasa hivi. Ni muda mrefu, ni muda mrefu. Hakuna. Wananchi watupe taarifa tu, wanatupa taarifa alafu sisi tunakwenda kuwakamata. Ndio Msimamo wetu ni ufuatiliaji tu. Tumetoa elimu kwa wananchi, tumewashirikisha, wanatupa taarifa, alafu tunakwenda kukamata.
Kamanda anasema walishawaondoa muda mrefu, lakini kiukweli tukio hili limetokea tarehe 2 mwezi huu wa 8. Ehe, ambalo yeye kamanda anasema ni huko nyuma, ila bado wapo. Ila alichosema wananchi watoe taarifa.
Watoe taarifa. Ndio hicho sasa cha kuzungumza wananchi. Au ndio wewe ukikataa ukataa kwenda kutoa taarifa, unamwona yule ndio maana akakataa. Ndio labda pengine umoja wananchi wanao wa kuwakataa hawa.
Ndio maana wanaogopa.
Kwa sababu gani wanaowaweka hawa ni wananchi wenyewe wanajua.
Ndio sasa
Kwa mfano wameingia mtaani, alafu sisi hatuwataki, watafanya nini hawa lambalamba?
hawafanyi kitu. Sasa yani unavyosema hivyo ndio unanimaanisha, kwa sababu polisi alienda, aliitwa, alienda na wananchi walichoma polisi nini pikipiki ya polisi, na polisi bado nusu mdhuru kwa sababu alikuwa mwenyewe, kwa sababu ya kuzuia hilo jambo wananchi. Kwa hiyo wanaamini. Yaani umeelewa eh?
Sawa sawa.
Yaani wanaamini kwamba wale wanachokifanya
Kwa polisi alikwenda kwa ajili ya kuzuia hilo jambo. Wananchi wanamzuia polisi, kwa nini unataka kuzuia?
kuzuia wakati tunataka kutolewa wachawi, wanatunyima maendeleo huko kijijini kwetu.
Tunataka tuwatoe wachawi.
Kwa hiyo pikipiki wakae nini?
Unajua walichokifanya hawa hapa, na niwaambie tu raia, walichokifanya hawa wamebadilisha mindset wananchi wa mtaani.
Si ndio hivyo?
Kuwalaghai tu kwa sababu wanapitia kwenye matatizo ambayo binadamu yote anayo.
Wanawashibisha uongo.
Kumuuliza bi mkubwa wewe humu kiuno, humu mgongo, ni matatizo ya mtu mzima kila siku.
Mgongo, mtu mzima ataacha kuumwa mgongo.
Kwa sasa mimi niwaambie watu wa mtaani wasihadaike na maisha na reality ya maisha ambayo tunaishi nayo. Kwa wale wamewadanganya hivi, kwa hiyo hata akija polisi kusema nizuie, wasema bwana hapana, mbona bibi yangu kweli anaumwa kiuno?
Unataka kuzuia nini wakati sisi wachawi wetu wanataka kutola sisi, wana maana mnaona maisha magumu, hampati pesa, vijana sio mpate ajira, sio nini nini.
Unaona? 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 Wakati hiyo hali iko kote, hata huku mjini
Wanatoa. Ehe.
Hela ukipata haikai.
tupo.
Haikai, sijui nini.
Hata huku mjini haikai.
Kifanya biashara una unachopata.
Ehe.
Hata huku umeona?
Kwa hiyo akishaambiwa tu hivyo wanaamini kweli. Sasa wanaona kwa nini polisi wanakuja kuzuia.
Kutuzuia
Wakaichoma ile pikipiki ambayo polisi alikuwa amekodisha.
Ambao alikuja kwa ajili ya kuwasaidia wao
Aisee.
Yeah.
sasa. Kwa mimi niwaambie, labda pia kamanda angefanya
Hapo pana kazi kubwa lakini.
angeko taratibu. Unajua kuna baadhi pia najua watu ambao hawapendi, ila wengi wakiwepo ndio maana wanakataa. Wangeko taratibu wa namba za bure. Yaani either namba bwana, ukiona tukio chako mwenyewe tu andika message. Kwa polisi waje kwa timu.
Labda sasa kwa huko lakini hapa polisi hakuna
Asije mmoja mmoja kwa vile, waje kwa timu, gari ije pale. Yaani mmoja bwana, ukiona tukio linatokea, kwa sababu hamwezi kusema wote.
Lakini si tuna mwenyekiti kwanza.
Yeko namba.
Mwenyekiti si ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi kwanza
Sasa kama mwenyekiti.
na usalama wa kijiji.
anayeanzia pale. Mwenyekiti yeye lakini kama gari kama polisi kaja na pikipiki mpaka watu wametaka kufanya tukio, mwenyekiti ni nani?
Ndio maana nakwambia si yeye uwezo huu hana, nguvu kubwa hana.
Hana, nakubali kweli.
Ndio maana hapo waiweke namba za siri, hizo messages tukio mmoja hapo tatume ikija kikosi.
Kikubwa wananchi waripoti tena, wafike kwa kamanda hilo zoezi kama ilishapita hilo zoezi la kuwatoa lirudi tena upya.
Na inawezekana.
Linawezekana kabisa watu kuondoka.
Warudie kuwatoa tena.
Mbona sehemu nyingine imeisha?
Kwa sababu bwana siku hizi hawapo. Hata huku pia walikuwa, lakini siku hizi hawapo.
Zamani tulikuwa tunaona ukiona kibibi.
Nakumbuka aliwahi kwenda Tandale walikimbizwa wenyewe. Kwanza hapa mwisho wa siku watu waliogundua kama ni waongo walikuwa wanawakimbiza wenyewe.
Walikuwa wanawakimbiza.
Kuna mmoja alikimbizwa Kinondoni, kuna mwingine alikimbizwa Tandale.
Kawe yule wakawe.
Hata kawa hivi alikimbizwa mtu.
Sasa hii maana yake ni kwamba mnakwambia kitu gani? Pamoja na yote haya bado watu wanahitaji kuelimika.
Ndio hivyo, maana wachache
Kwa sababu mpaka huku watu wanakuja wanawafukuza, na maana watu wanaona kabisa hawa wana njaa.
hawa ni waongo, matapeli, wanatafuta pesa zetu.
Haya, bibi kaibiwa kitenge na hela zake.
Vijana, lakini hiyo ni kauli mbiu kwa vijana wafanye kazi. Kwa sababu ni ujanja ujanja kuto kufanya kazi, ndio wanajitengenezea mpango kazi kama.
Wanajifanya wao waganga, wanaenda kutoa wachawi watu wazima.
Kama hapo kijijini walime, kama hapo kijijini walime, wajishughulishe.